Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mtoto wa ajabu amezaliwa Zanzibar akiwa na jinsia mbili, hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja wameshindwa kumpatia matibabu. Akizungumza na waandishi wa habari, mama wa mtoto huyo Neema Rugasani Pwereza amesema mtoto wake Ibrahim Kayaya amebainika kuwa na tatizo la jinsia baada ya kufanyiwa uchunguzi katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Amesema baada ya uchunguzi na matokeo ametakiwa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili kwa sababu Zanzibar haina uwezo kutibu tatizo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, mama wa mtoto huyo Neema Rugasani Pwereza amesema mtoto wake Ibrahim Kayaya amebainika kuwa na matatizo ya jinsia baada ya kufanyika uchunguzi katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Amesema baada ya uchunguzi na matokeo ametakiwa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili kwa sababu Zanzibar haina uwezo wa kutibu tatizo hilo. Aidha, amesema amekwama kumpeleka hospitali ya rufaa Muhimbili kutokana na tatizo la fedha na kuomba watu wenye uwezo kumsaidia, hasa kwa kuzingatia baba wa mtoto amefariki.
Jina naitwa Neema Rogasiani Pwereza. Changamoto inayonisumbua ya huyu mtoto. Mtoto kazaliwa sehemu zake za siri zimebanana.
Mpaka sasa hivi labda imefikia hatua gani baada ya kuugua?
Mpaka sasa hivi hatua niliyofikia, walisema mtoto aende Dar es Salaam akafanyiwe operation. Lakini mtoto hana jinsia. Hana jinsia mtoto.
Alianza kupatiwa matibabu wapi?
Alianza kutibiwa Mnazi Mmoja. Natoa wito jamani, ndugu zangu, kwa yoyote ambaye ananisikia, kwa yoyote ambaye ataguswa, kwa huyu mtoto anisaidie. Kwa peke yangu jamani siwezi. Nimezunguka na mtoto mpaka sasa hivi siwezi kwa kweli. Nimeshazunguka vya kutosha, lakini sijaweza. Kwa naona mwenye kuguswa anisaidie jamani, kama ni mzazi aliyozaa anisaidie. Mwenye kuguswa na tatizo la mwanangu anisaidie.
Wewe unafanya shughuli
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa Wahindi, lakini nilipopata changamoto ya huyu mtoto nikaacha kazi. Kwa hiyo sasa hivi nipo tu, sina kazi yoyote.
na
Mawasiliano zaidi au msaada unaweza kutuma mchango wako kupitia namba zake 0778 54 53 92.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.